Amkeni wadau, kumekucha, kumekucha we. Tash Betty Bayo's husband ameweza kufichua siri kubwa sana. Kumbe huyu Tash alichukua wale watoto wa Betty Bayo wakiwa wadogo, bado wakiwa hata hawajaingia shule. Imagine, akaanza kuwatunza, akawatunza, akaanza kutunza mama yao. At that time mamake Sky hata hakukuwa na kitu. Sijui kama mumeona hiyo video yenye ameongea. Yaani huyu mwanaume amekasirika. Sijui sisi wambea tutajificha wapi. Sijui wambea tu, na amesema hata yeye hana ubaya wowote na Kanyari na washa solve kila kitu iko sawa na hawawezi taka watoto wao waongelelewe vibaya. We, kumbe iko hivi guys. Kumbe Kanyari alifanya kupelekwa kwa nini, sijui inaitwa children whatever, ndio akaanza kulipia watoto school fees. Sasa wale watoto vile Tash alioana na Betty Bayo, after sasa kuoana na Betty Bayo, hao watoto walikuwa wadogo sana na Betty alikuwa very broke. So Tash ndio alikuwa ana take care of hawa watoto, anawanunulia food, kama wamegonjeka anawapeleka hospitali. Sasa at that time huyu jamaa alikuwa anafanya kazi USA, US. Betty Bayo akikaa hapa Kenya after sasa wameoana, but alikuwa anamtumia do, ndio sasa akaenda akaoa ule bibi mwingine. We, nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Tasha ameelezea kila kitu, endeni muwatch hiyo video msikize vizuri. Sasa Tasha anasema yeye hana ubaya wowote na watoto, hana ubaya wowote na Kanyari, na washa agree kila kitu, na akasema he is ready to take care of the kids because akiwa pale kwa mazishi ya Betty Bayo, yeye ndio aliapa na mdomo yake ya kwamba hao watoto atawatunza kama vile alikuwa anawatunza Betty Bayo akiwa. We, kumbe hata ile nyumba yenye mtumishi alikuwa amenunua, hakuna nyumba yenye amenunua. So mtumishi anasema watoto tu wakae na Tash, haina shida vile walikuwa wanakaa na yeye, but juu Uhuru Kenyatta alikuwa amepromise atalipia watoto school fees mpaka ile siku yenye watamaliza, juu pale Crookwood hiyo shule ni international na inakuanga very expensive. Juu ukiangalia Sky analipanga half a million per term na huyu mwingine analipanga 350, Danica analipanga 350. So hiyo pesa ni mingi sana kwa Kanyari, lakini Kanyari amesema yeye hawezi shindwa kulipa hiyo school fees. We? Sasa wamefanya kugawana manini majukumu. Since the family is not included, wakasema wajipange tu wakiwa wawili. Tasha atakuwa analipa nyumba, kama ni medication, kama ni whatever, tuseme tu transport, medication and accommodation is all about Tash. So Kanyari will be catering for international trips and also the school fees. We usikii washaelewana na hata hawana ubaya. Sisi wambea wa online ndio tuko na kazi manzi, ndio tuko na kazi manzi. Nakwambia huyu Tasha ameenda akaokota mapicha zote huko, akasema alichukua hawa watoto wakiwa wadogo sana, na hata Kanyari anajua, na watu wanafaa kunyamaza, kunyamazisha midomo zao, waache kushinda wakisema ati oh, watoto sijui what, watoto this what. Akasema yeye ako na kazi yenye inaendelea US, na hata kama ako na bibi mwingine US, Hata kama ako na bibi mwingine US, akasema yeye haezi achia watoto wa Betty Bayo ati Kanyari peke yake. Kwa nini? Kwa sababu aliwachukua wakiwa wadogo na washamzoea. Akasema hata kama ni Dubai hawa watoto wake wataenda, kama ni London watoto wake wataenda. Na akasema from today hatakuwa na travel na watoto, maybe kama watoto wanaenda London Hatakuwa anaenda London. Watu waache kusema oh, anatumiwa pesa na Kanyari ndio waende sijui nini. Yeye amesema watoto watakuwa wana travel peke yake. He, yani sijawahi ona wanaume machua kama hawa. Vile mnaonanga, si mliona hawa watoto walikuja Sunday from UK. Walikuwa wanasherehekea sikukuu ya 25th na sikukuu ya Happy New Year kwa best ya Betty Bayo ambayo anaitwa Shiru Stuart. Na watoto wakamaliza vizuri na tuliona vizuri sana. Tash na Kanyari ndio walisign na wakasindikisha hawa watoto wakaenda moja kwa moja mpaka pale Jomo Kenyatta International Airport. Wakahakikisha watoto wetu ndio wao wamepanda ndege. Ndio maana nawaambianga guys, kazi sio kuzaa, kulea ndio kazi manzi. Na ndio unaona hapa kama ni Tash, he played his role very well. Kama ni Kanyari, he played his role very well. Hapa hakuna mtu alichezwa. Niliona watu wakisema oh, sijui Tash alichezwa, sijui Kanyari alichezwa na Betty Bayo. Itakuwaje mwanamke mmoja akuwe na wanaume wawili wanamsaidia kulea watoto? Eh? Niliona watu waliongea, by the way, watu waliongea kwa mitandao we. So mimi na mimi nikasema enyewe manzi, kuzaa sio kazi, kulea ndio kazi. Tash ndio amelea hao watoto mpaka wakakuja wakafika kiwango cha kwenda shule, ndio sasa Kanyari akachukulia. Eh? My friend, nakwambia kwa ile nyumba ya Betty Bayo yenye iko pale Jacaranda, hiyo nyumba ilikuwa na mafriji kubwa kubwa, zilikuwa zimewekwa ma drinks, ma foods, ma vegetables za kila aina, kila kitu zilikuwa kwa hizo mafriji. Courtesy of Tash. Na yeye Kanyari ndio alikuwa ATM. Kama ni watoto wanaenda trip, analipa. Kama watoto wako na kitu shuleni, maybe games, maybe whatever, analipa. International school, my friend, sio kama hizi shule zingine zinahitaji pesa mingi. We, hawa wanaume manze, si tuwapigie makofi kidogo bana. Hey, sijawahi ona wanaume wengine kama hawa. Na ndio maana uliona Kanyari alikuwa amenyamaza ndi kama maji ya mtungi. Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa na Tash, tafadhali, kama unataka vizuri tufanye vitu vizuri, weka mambo ya watoto chini ya maji, wacha kutangaza what we are up to, wacha kutangaza ni nini tunafanya, wacha kushinda ukisema oh, watoto hii, watoto what, watoto which, watoto what, watoto. Preach what you were preaching before Betty akufe. Alipewa onyo kali sana na Tash. Msione Tash amenyamaza hivyo, muone kama Tash manzi ni moto wa kuotea mbali. Munasema Kanyari ni deadly. Nilisikia Kanyari akisema ati akikatazwa watoto anaweza toa nguo. Manzi nakwambia Tash ndio atakuwa wa kwanza kutoa nguo. Hapa nawaambia kila mtu alicheza, kila mtu alicheza. Sorry, kila mtu alicheza. Juu kama kuzaa, Kanyari ndio alizaa. Alafu akaacha watoto. Wakaenda wakachukuliwa na nani? Na Tash. Tash akalea watoto akijua hawatawahi rudi. Na to make it yani trusted, akaenda kalipia hawa watoto mahari. Na mahari ya Kanyari ikarudishwa. Juu hakuna mwanamke mwenye anaweza tolewa mahari mara mbili. Nilisikia watu wakisema oh, Betty amekufa kwa sababu alitolewa mahari mara mbili. Sijui Wakikuyu they are not supposed to do that. Lakini nataka kuambia ukweli. Betty Bayo after kutolewa hii mahari ya Tash, ya Kanyari iliweza kurudishwa. Na ndio maana uliona watu wa kwa kina Kanyari wakichukia Betty Bayo mpaka wanamuita super glue. Wakasema super glue imetuondokea. Mama ya Kanyari alikuwa anachukia Betty Bayo sana. Betty Bayo alikuwa anapendwa tu na bwanake ambaye ni Kanyari.
Manzi, nyinyi hamwezi elewa. Vitu zingine ni ngumu sana kuelewa. Na ndoa zina changamoto. Na ndio maana umeona bwana ya Betty Bayo ambaye ni Tash alisema yes, of course nilikuwa na discipline Betty, lakini sikumdiscipline sana mpaka ikafikia kiwango cha kwamba nitamchapa mpaka akufe. Amesema hivyo, amesema kila kitu. Amefanya confession huyo mwanaume mpaka akalia. Endeni muwatch hiyo video. So manzi, hey, tuombee sana hawa wanaume. Unajua shetani anatakanga kuingililia mahali kuna amani. Nina imani ya kwamba hawa wanaume wataendelea na kuco-parent. Nina imani ya kwamba hakutatokelezea fake advisors waende wa advise Kanyari, oh Kanyari, how can you co-parent with a fellow sijui who man sijui whatever. Oh Kanyari, chukua watoto wako. Eh? Najua Kanyari sahi ataanza kuambiwa mambo mengi. Oh Kanyari, sijui oa, chukua watoto wako. Kanyari wewe fanya hivi, enda ukoni watu church upate pesa ya nyumba, uchukue watoto wako ukaange na wao. Oh Kanyari, enda uchukue panga ukatekata huyu mwanaume. Najua story mingi zitatendeka. Na unajua sasa Tash ako peke yake, lakini Tash ako na pesa. Tash zile pesa zenye ako nazo manze, za matanga zote ni yeye ako nazo, na ndio maana ulikuwa unaona akipigwa vita na ule brother yake. Ndio maana ulikuwa unaona akipigwa vita na mother in law, that is mama ya Betty Bayo, walimpiga vita sana. We? So manzi nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Masaa ndio machache. Niliwaambia hii story ya hawa watoto hatuachi ng'o. Hatuachi mpaka tuone kila kitu imekuja kutimia. Hatuwezi shindwa na kustopisha chenye tulianzisha. So achani tumalizie hapo. Na wewe kama mtazamaji, maoni yako naomba uniambie ni yepi. Cheni tumalizie hapo. Tutaonana next video. Bye bye.